Kufuatia sakata liloshamiri kwa kasi huko mitandaoni likiwa linamhusisha Bidashosti Zuchu baada ya kuonekana kuzungumzwa sana huko mitandaoni na kuhusishwa mara kwa mara na mwenza wake Bwana Diamond, hususa kwenye ishu za ndoa kwamba lini ataolewa na vitu vingine kama hivyo. Mara baada ya mambo kadhaa ikiwemo Zuchu kuondoa utambulisho wake kwa kuondoa ile sign under WCB kwenye bio yake na kumsema Diamond kwa kutoshughulikia migogoro ya yeye kuzungumzwa vibaya kama ambavyo anavyosema mara kwa mara, jambo ambalo limeonekana kumkasirisha Zuchu. Lakini Zuchu ameelekea Zanzibar kujiachia huku akionekana na superstar kutokea Nigeria Bidashosti Ayra Starr ambaye hatukujua amekwenda kwa kazi gani, lakini kama mnavyofahamu Zanzibar ni sehemu ya kuenjoy na kujiachia. Kwenye ukurasa wa Diamond hatimaye amejibu kwa ufupi baada ya series ya Young Famous Africa kuachiwa vipande vipande ambavyo Diamond alivyoigiza pamoja na mastaa mbalimbali ambao wamehusika kwenye series, naweza kusema hiyo, ambapo kama kawaida kuna episode ambazo watu wameanza kuposti na kuzidi kumvuruga Zuchu kwa kuziposti kwa baadhi ya sini ambazo Diamond anaonekana nyingine akiigiza kwa mahaba na maneno yake tata ambayo alikuwa akizungumza kwenye series hiyo. Ikumbukwe mara mwisho baada ya episode za series hii Zuchu alikasirishwa na vipande ambavyo alivyoigiza mule Diamond. Sasa Diamond amejibu hayo kufuatia matukio ambayo amekuwa akiyaigiza mule na akisema kwamba yasihusishwe na Zuhura ama Zuchu kwa lengo la kumuumiza. Kwenye page ya Diamond kwenye Insta story yake alisema, huo ni mchezo kama mchezo mwingine na karakta yangu humo ni hiyo, yani mtu wa Totos. Tutazame, tuenjoy na tujivunie kwa Tanzania tumeua, na si kujaribu kukatakata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema. Hayo ndo ambayo aliyosema Diamond kwa kile ambacho kinachoendelea. Bana, hizi report za ENT, mimi ni TZA, can call me Diswaga.